Hii ni namna uzalishaji wa gesi unaofanyika katika eneo maalum lililotengwa kukusanya takataka na mabaki ya chakula, huku pia kukiwa na tundu maalum la choo linalotumika kuweka uchafu wa viungo vya binadamu. Vinavyowekwa hapa ni pamoja na kondo la nyuma la uzazi ambalo linasaidia gesi kupatikana kwa muda mrefu, na hivyo maji yanachemshwa hapa na kusaidia kina mama waliojifungua. Uchakataji wa taka hizi unafanya upatikanaji wa gesi pia, ambao kumewekwa kifaa maalum cha kusoma matumizi ya gesi hiyo pamoja na kiwango cha uzalishaji kwa siku. Tunakutana na Sifa Mgaya ambaye afisa afya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, anaeleza sababu za kubuni mradi huo.
Hapo awali kulikuwa na njia mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumika katika kushughulikia taka hizo. Kwa mfano kondo la nyuma, kumekuwa na njia mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumika awali kutumia shimo maalum ambayo inaitwa placenta pit kwa ajili ya kutupa taka, ambapo zilikuwa zina meng'enywa, zinaoza, lakini kulikuwa na changamoto kadhaa ambazo ndani yake zilikuwa zinajitokeza, kwa mfano harufu na hivyo hivyo. Kwa mfano tunaona hizo hatari za maambukizi katika ushughulikiaji, maana inabidi uzibebe na gharama pia. Kwa mfano kuna teknolojia ya ku incinerate au kuchoma, kuteketeza, kuzichoma kabisa ya makanda ya nyuma. Kumbuka pale unatumia nishati na nishati hiyo ni gharama. Lakini baada ya kutambulishwa kwa teknolojia hii tumekuwa sasa tunanufaika. Tumeweza kuwa tunazalisha gesi ambayo inatumika kupasha maji kwa ajili ya mama wajawazito kuoga ambao wameshamaliza kujifungua.
Nimezungumza na mtaalamu ambaye ametengeneza mradi huu ambaye ameeleza ufanisi wake na namna ambavyo unaweza kudumu katika matumizi.
Mfumo huu kwa wastani wa makadirio ya design unaweza kuhimili kwa miaka 50. Tukiwa tuko katika mwaka wa pili tunapata mpaka cubic mita 2.5. Kwa hivyo kadri siku zinavyokwenda tunatarajia kwamba tutafikia kiwango hicho, kwa sababu umeng'enyaji wa hasa kondo la nyuma unachukua muda mrefu. Umeona? Kwa hivyo kadri unavyoiweka leo utegemee baada ya miezi 6 ndio inaanza kuanza kutoa gesi, na bado inaendelea kutoa gesi kwa kadri siku zinavyokwenda. Kwa hivyo mpaka pale ambapo biogas itakuwa imejaa na kuweza umeng'enyaji kwenda vizuri, ndio tunategemea kufikia kiwango kile cha cubic mita 5 kwa siku. Gharama za ujenzi wa kawaida kwa mtambo huu hapa tumetumia takriban milioni 30.
Katika uzalishaji wa nishati hiyo ya gesi, kiasi cha taka ambacho kinatumika kwa siku inaelezwa kuwa ni kilo 13 mpaka kufikia kilo 15, ambayo inahusisha tu taka zinazotokanazo na utolewaji wa huduma za afya na hasa ni kondo la uzazi la nyuma ambalo linatokana kwa mama mjamzito baada ya kujifungua. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.